Yes, bana, ile michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup iliendelea leo pale mkoani Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ambapo ilikuwa inapigwa mchezo mmoja hatua ya nusu fainali kati ya Biashara United dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Yacouba Songne katika dakika 22 ya mchezo, na hivyo kuifanya Dar es Salaam Young Africans kukata tiketi ya kwenda kucheza katika hatua ya fainali ya kombe hili la shirikisho la Azam mara baada ya miaka 5 kupita takriban. Hatimaye Dar es Salaam Young Africans anakwenda katika hatua hii ya fainali. Kumbuka tangu michuano hii iweze kurejea msimu ule wa 2016-17 Yanga hajawahi kufika fainali baada ya Azam kulichukua na kulifanya liitwe Azam Sports Federation Cup. Lakini baada ya hapo, kabla ya hapo Yanga alicheza fainali katika miaka iliyopita, lakini tangu kombe hili lirejee kwa jina la Azam Sports, Yanga hajawahi kufika katika hatua hii ya fainali. Ni mileage kubwa sana, ni hatua nzuri kwa Dar es Salaam Young Africans katika kuelekea kutafuta kikombe katika msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia mashindano mengine ambayo ameweza kushiriki. Kama ulivyoona katika michuano ya Kombe la Mapinduzi aliweza kupata kikombe kule visiwani Zanzibar, na hivi sasa anakwenda tena katika hatua ya fainali. Ukiangalia kwenye ligi kuu tayari matumaini yameshaanza kupotea kama uwezekano upo wa kutoa lile taji la ligi kuu kutokana na mahesabu jinsi yalivyo, kwa sababu kule hakuna uchawi wala ndumba, bali ni mahesabu ya alama ambazo zimeweza kupatikana uwanjani. Kitu ambacho kinaelekea kuwa kivutio kikubwa ni kama Simba na yeye atafanikiwa kufuzu katika hatua ya fainali katika ligi katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Na nimepita mara baada ya Dar es Salaam Young Africans kumaliza mchezo huu na kupata ushindi, nimeona baadhi ya watu wanazungumzia swala hilo la mechi ya watani wa jadi kupigwa katika hatua ya fainali, na nimeona tweet ya msanii maarufu wa hip hop nchini Tanzania Roma kupitia ukurasa wake wa Instagram akipaste tweet yake ambayo ameifanya Twitter na akaandika kaja mwenyewe huyo, kisha akaweza kuandika football hapo chini akimaanisha kwamba mtani wake amekuja mwenyewe katika hatua hiyo ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimegusa hisia za wapenda soka. Ukipita kwenye social media, watu wengi sasa hawaangalii kwamba mchezo Azam anaweza kushinda, bali wanaangalia mchezo wa Simba na Yanga katika hatua ya fainali. Kwa hiyo tunaelekea katika nusu fainali ya pili ambapo Simba anakwenda kucheza na Azam katika uwanja wa Majimaji kule mkoani Songea, game ambayo hatuwezi kuwa right Azam off, lakini watu wengi wanataka sasa Simba ashinde. Watu wengi wamekuja na hiyo demand kwa sababu Yanga tayari amekwisha kushinda, na nafikiri Simba naye atapush aweze kupata ushindi katika mchezo huo dhidi ya Azam ili naye ajihakikishie nafasi ya kwenda kutoa taji hili kwa mara ya pili mfululizo baada ya kulitoa msimu uliopita. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yanaweza kwenda endapo hatua hiyo itaweza kufikiwa. Kwa hiyo stories ni nyingi bado zinaendelea, ukifikiria jinsi gani ambavyo mchezo huu utakuja kuwa. Kwa mfano ukiangalia Yanga tayari ameshakata tiketi ya kwenda fainali, lakini watu wengi wanaombea Simba aweze kukata na tiketi ili wakutane katika hatua ya fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Maswali ni mengi yanakuja. Uwanja wa Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma unaweza kumudu mikiki mikiki ya fainali hiyo ambayo itawahusisha watani wa jadi, yani Simba na Yanga. Lakini je, tumeangalia mazingira ambayo yamekuwepo leo Tabora, pitch ilionekana maandalizi kama hayajatimia hivi, lakini pia kuna watu wengi wamebaki nje hawajapata fursa ya kwenda kuangalia kwa idadi, kwa nyomi la mashabiki wa pale mkoani Kigoma. Je, uwanja huo unaweza ukawamiliki hao mashabiki ambao watakuja kushuhudia Simba na Yanga? Ni moja kati ya maswali ambayo yana click kwenye vichwa vya wapenda soka hapa nchini Tanzania. Lakini je, ukirudi sasa kwa dakika 90 za hiyo fainali, tunakumbuka wakati ambapo fainali ya Kombe la Mapinduzi imechezwa kule visiwani Zanzibar, ilikuwa Mapinduzi Cup ni kikombe ambacho kinachukuliwa kikawaida tu, wala hakipewi uzito mkubwa, lakini baada ya Dar es Salaam Young Africans kumfunga Simba katika fainali ile kwa njia ya mikwaju ya penalty, basi kombe lile thamani yake ilipanda ghafla na tukashuhudia Yanga wakilitembeza kombe lile mpaka kupitia mitaa ya Jangwani kule Kariakoo wakisherehekea vikubwa kabisa kuweza kubeba kombe lile la Mapinduzi, kwa sababu aliweza kumfunga mtani wake wa jadi katika fainali. Sasa endapo Simba naye atafuzu na kufikia katika hatua hiyo ya fainali, je, unafikiri itakuwa ni motivation Kiasi gani kwa timu hizi mbili kuweza kukutana. Mmoja alipoteza katika fainali dhidi ya mtani mwenzake. Sasa hivi wanakutana tena kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup. Fainali itakuwa ni zaidi ya fainali ya sofa. Pia watani hawa wa jadi wanakutana Julai 3 katika mchezo wa ligi kuu ambao uliahirishwa kama unakumbuka, ule ambao ulikuwa upigwe Mei 8. Kwa hiyo unaweza kuona itakuwa ni vita ya watani wa jadi na wanaweza kukutana msimu huu zaidi ya mara 4 kwa sababu walikutana kwenye ligi kuu msimu ulipoanza ule raundi ya kwanza, alafu wakaja wakakutana kwenye kombe la Mapinduzi, alafu wanakwenda kurudiana kwenye ligi kuu tena Julai 3, lakini kuna uwezekano wa kwenda kucheza fainali hiyo ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo wanaweza kukutana mara 4 katika michuano mbalimbali katika msimu huu. Kwa hiyo unaweza kuona mchezo wa kwanza uliisha sare, mchezo wa pili uliisha sare, lakini Yanga akashinda kwa mikwaju ya penalty. Mchezo wa tatu unakwenda kuchezwa Januari hiyo Julai 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mchezo mwingine kama utafanikiwa kupangika ni huo ambao utachezwa ya fainali hii ya kombe la Azam Sports Federation Cup huko Kigoma. Kwa hiyo ni changamoto hizo ambazo tunajaribu kuziwaza tu kwa sauti kwamba kama zitaweza kutokea katika kuelekea mchezo huo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Wengine wanahisi kwamba endapo Simba na yeye mwenyewe atafuzu katika mchezo dhidi ya Azam, basi pengine bodi ya ligi ama TFF wanabidi waketi chini kuangalia kama mchezo huo unaweza ukatafutiwa uwanja ambao utakuwa ni suitable kwa ajili ya burudani ya wapenda soka, kwa sababu ukiangalia maandalizi kiukweli hajakamilika kwa asilimia hizo ambazo pengine walikuwa wanatarajia kuweza kuyafanya, kwa sababu ukiangalia pitch ya Ali Hassan Mwinyi imefanyiwa maandalizi, ndio hatukatai, lakini kufikia ule ubora wa kuchezewa mchezo wa nusu fainali bado haikuwepo. Lakini angalia pia pitch ambayo inakwenda kuchezewa mchezo baina ya Simba na Azam katika uwanja wa Majimaji kule mkoani Songea bado haijafikia quality hiyo. Kwa hiyo hivyo ni viwanja viwili ambavyo licha ya kwamba kumekuwa na michezo ambayo inaendelea kuchezwa kwenye mikoa hiyo, bado pitch zake hazijawa bora kiasi hicho. Lakini ukienda kule mkoani Kigoma, muhamasa wa kucheza mpira katika uwanja wa Lake Tanganyika umekuwa katika level ya chini sana. Kuna mechi ambazo zimechezwa kwa level ya juu kusema wangerekebisha hata ile pitch angalau. Kwa hiyo maandalizi kule yataonekana kama ni changamoto hivi kukabili mchezo wa watani wa jadi. Kwa hiyo pengine inaweza ikawa rescheduled, yani ikabadilishwa venue kutokea kule na kwenda sehemu nyingine, japo ni mawazo tu ambayo watu wanajaribu kuwaza kwa sauti, lakini pengine maandalizi yanaweza yakakamilika na mbungi ikapigwa kule mkoani Kigoma, na itakuwa ni historia kushuhudia fainali katika mkoa wa Kigoma. Nipe comment yako, unatamani Simba afuzu ili akutane na Yanga?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.